Inabidi tusijisahau sisi kama wasanii, sababu kaja kutupa wake up call. Unajua wasanii wengi wa Bongo Movie walikuwa kama vile wamekata tamaa. Like I said hapo earlier kwamba tulikuwa tuna ile dhana kwamba Bongo Movie imekufa. Watu wengi walikuwa wanasema kwamba Bongo Movie sasa hivi hawana mpya, hawana cha maana. Na kwa muda mrefu naweza kusema kwamba movies zilikuwa kidogo zimelega, niseme uongo. Na ndio maana tukawa tunaona watu wengi sana wanaojiwekeza kwenye series, tamthilia ndo zimekuwa ziko juu sana. Lakini tulianza na tamthilia tukaja na movie, movie ndio zinatutambulisha zaidi. So mama amekuja kutuwekea tena that matumaini kwamba tunaweza tukafanya movie na tukafika mbali. Watu tulikuwa tunafanya movie lakini tunaona kabisa kwamba hakuna mwanga mbele, ila naweza kusema kwamba mama ametupa mwanga. Kwa hiyo this is a challenge to us, inabidi tukae sasa, sio tu mama katutangaza and then tukae chini tuseme kwamba mama will do everything for us. Ni it's about time na sisi pia tuhangaike tuweze kumpa pride mama, kwa sababu mama kafanya kitu ili na sisi pia tuje kurudisha heshima yake. Ametuheshimisha, lakini inabidi na sisi tumheshimishe back. So mimi nawaambia tu wasanii wenzangu sasa hivi tusijisahau, tujue kwamba tasnia yetu ya filamu bado ina nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu. Tusiiache kama vile tulivyokuwa tunaiacha, kwa sababu tulikuwa hatuna mwanga. Lakini in short, mama katupa mwanga mkubwa sana, so we have to do something about it. Na I am so sure tutafanya. Jamani, kamera ni nyingi. Abe.
Sorry, kuna ile changamoto ya kusema kwamba kuna Madam Wema, sorry, kuna swali moja hapa.
Abe. Sorry, sorry.
Kama la mwisho, la mwisho, la mwisho.
Ndio.
Pengine labda tumeona Wema, kuna video ilikuwa inatembea mtandaoni kuonyesha wewe kidogo tugusie, labda kuna ulikuwa mnaandaa labda kazi na wasanii wenzako wa filamu siku ile, ukiwa na kina kidogo tu Wema tugusie tu, pengine labda mashabiki wangependa kujua.
Sasa hizo za video hizo za nini? Hapana. Hapana, hebu ngoje hivyo vitu vya leo. Tibu. Tibu yuko wapi? Ni saa 6 tunafanya basi twende.
Unajua ni very important, yani issue ni kubwa.
I know. I know. Tunaenda na
Na tunaondoka na watu.
sawa. Hamna shida, ngoja nimcheki Steve. Steve. Steve wapi? Penda na mheshimu. I big up to her. Salute to what she's doing. Tuko nyuma yake.
So filamu mpya, pengine maandalizi ya chochote kutoka kwako?
Ni Royal Tour.
Of course, kwanza ni hiyo Royal Tour. Sasa hivi tuko kwenye Royal Tour, tunaitangaza, tuna make sure kwamba it gets to where we want. And then after that sasa ndo mambo mengine yafuate. Bonge moja ya film. Mimi sasa hivi na aim Netflix jamani. Nimeshachoka kuwa kitaifa. Kitaifa jamani, maana watoto wananijua, nani wananijua. Sasa hivi nataka nijulikane huko nje. Huu ni mwezi kabla ya mwisho wa mwaka. Of course filamu sio kitu cha kukurupuka cha kunini. Hizo filamu ambazo tukitengeneza kwa kukurupuka ndio mnakuja kuzisema hazina quality, hazina nini, hazina hiyo whatever that you need, ile density ambayo inatakiwa iwe kwenye filamu, kwa sababu lazima mpaka mtu ufike Netflix utulize akili. Kwa hiyo lazima tutulize akili, tukae chini, tuchore mchoro ambao unaweza ukafika mbali. So that is what I'm going to do. Kwa hiyo tegemeeni makubwa. Thank you guys very much. Niweke hii hapa.